Kundi la mawaziri wa Israel kutoka chama cha Likud cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu limemtaka waziri mkuu huyo kutwaa eneo la Ukingo wa Magharibi kabla ya mwisho wa mwezi huu. Jumla ya mawaziri 15 wa baraza la mawaziri pamoja na spika wa bunge Amir Ohana walitia saini barua wakisema kwamba kuundwa kwa taifa la Palestina katika eneo hilo kungeleta tishio lililopo kwa Israel na sera yake ya makazi. Hatua hiyo inapaswa kufanywa kabla ya kumalizika kwa kikao cha bunge cha majira ya joto mnamo Juni 27. Barua hiyo ilitolewa Jumatano ilisema na kuongeza kuwa Yerusalem Magharibi inapaswa kuchukua wakati huo kufuatia kudhoofika kwa Iran na washirika wake katika eneo hilo na katika mizozo ya hivi karibuni na Israel. Mauaji ya Oktoba 7 yalithibitisha kwamba mafundisho ya makundi ya makazi na kuanzishwa kwa taifa la Palestina katika eneo lililosalia ni hatari iliyopo kwa Israel. Ni wakati wa uhuru, mawaziri waliandika, wakirejelea shambulio la 2023 la wapiganaji wa Hamas lenye makao yake huko katika ukanda wa Gaza, ambalo pia lilisababisha mzozo wa hivi karibuni kati ya Israel na Palestina. Waziri wa fedha Bezalel Smotrich, yeye mwenyewe si mwanachama wa chama cha Likud, alisifu mpango huo na kudai kuwa utawala wa makazi ya Israel katika Ukingo wa Magharibi utakuwa tayari kufuata amri ya serikali na kuanzisha udhibiti wa Yerusalem Magharibi kwenye Ukingo wa Magharibi wakati wowote. Hata hivyo, mpango wa Israel ni kuhakikisha maeneo mengi ya Wapalestina yanakuwa katika himaya yao. Mawaziri hao sasa wanamtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu atie saini juu ya kuyateka maeneo hayo na kuwa katika himaya ya watu wa Israel. Mpango huo bado umezidi kulaniwa na mataifa ya Kiarabu, hasa yale ambayo yanaunga mkono upande wa Palestina, huku baadhi ya mataifa ya Ulaya yakipinga suala hilo la uvamizi wa Wayahudi katika maeneo mbalimbali ya taifa la Kipalestina, hasa katika eneo hilo la Ukingo wa Magharibi. Siku ambayo Netanyahu atatoa amri, utawala wa suluhu chini ya uongozi wangu uko tayari kutekeleza maombi ya uhuru mara moja, alisema waziri huyo wa fedha Bwana Bezalel, ambaye pia ana wadhifa ndani ya Wizara ya Ulinzi kuhusu masuala yanayohusiana na Ukingo wa Magharibi. Kabla ya kuachiliwa kwa barua hiyo, waziri wa sheria Yariv Levin alitoa wito kama huo na kulaaniwa na Saudi Arabia na Misri. Riyadh iliuita ni ukiukwaji wa maazimio halali ya kimataifa, wakati Cairo ilitaja jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Israel iliteka Ukingo wa Magharibi kutoka Jordan katika vita vya mwaka 1967 na imekuwa ikijenga makazi huko, jambo ambalo linachukuliwa kuwa haramu na jumuiya ya kimataifa. Yerusalem Magharibi ilisogea karibu na unyakuzi wake mwaka 2020, lakini ilitupilia mbali wazo hilo wakati huo kwa kubadilishana na kuhalalisha uhusiano na Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Bahrain. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini ni kusiti usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.